Swali la Mheshimiwa Ezekiel Magolyo Maige, kwa niaba yake Mheshimiwa Mchemba nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Ezekiel Magolya Maige wa Msalala, naomba sasa swali lake namba 342 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ezekiel Magolyo Maige, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge railway, kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kilomita 1219. Ujenzi wa reli kutoka Tabora hadi Kigoma kilomita 411, Kaliua Mpanda hadi Karema kilomita 320, Isaka hadi Rusumo Kabanga kilomita 393 na Uvinza Kalelema kuelekea Msongati kilomita 150. Hivi sasa ujenzi wa reli awamu ya kwanza umeanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 na utekelezaji wake umefikia asilimia 47.87 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Aidha, ujenzi wa kipande cha pili kutoka Morogoro hadi Makutupora ambacho kina urefu wa kilomita 422 ambao umefikia asilimia 7.96 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuifanya Isaka kuwa bandari kavu, yani dry port, kwa ajili ya kuhudumia shehena itakayobebwa na reli ya sasa meter gauge na pia ile ya kisasa ya SGR. Aidha, kwenye mradi wa ukarabati wa reli iliyopo, yani meter gauge, kupitia mkopo wa Benki ya Dunia Tanzania Intermodal Railway Project itahusisha ujenzi wa kituo kikubwa cha kuhudumia shehena. Uamuzi wa kujenga au kutojenga karakana kuu Isaka utafanywa wakati wa kufanya usanifu wa msingi, yani baseline design, kutoka Makutupora hadi Mwanza. Kwa sasa meli mpya inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora itakuwa na karakana kuu katika eneo la Kwala lililopo mkoa wa Pwani, eneo la Ruvu. C. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwasaidia wananchi waishio jirani na mradi huu kwa kupata manufaa wakati wa ujenzi unaoendelea, kwa kuhakikisha kuwa kukamilika kwa mradi huo kutachochea shughuli za ukuaji wa uchumi kwa wananchi waishio jirani na mradi huu na Watanzania wote kwa ujumla. Mradi huu unatarajiwa kutoa ajira kwa wazawa, kutumia malighafi za ndani kwa zile zinazopatikana nchini na pia kutoa fursa na kuwajengea uwezo wazawa.
Mheshimiwa Mchemba, nilikuona, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Tabora kuna karakana kubwa ambayo ipo tangu wakati wa mkoloni na kwa kuwa sasa kuna ujenzi wa standard gauge, je, serikali iko tayari sasa kuboresha karakana hiyo, kupeleka mitambo ya kisasa ili iendane na treni hiyo ambayo ni ya kisasa?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwanne Nchemba, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tunayo karakana kubwa kabisa ya matengenezo ya vichwa vya treni maeneo ya Tabora, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia TRC bado ina mpango wa kuendelea kuirekebisha karakana ile, na tunamhakikishia kwamba tutaongeza vifaa na iko kwenye mpango ambao tunakwenda kuutekeleza kuanzia mwakani mwezi wa pili.
Asante sana Mheshimiwa Ndassa.